Leo wanamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu miaka miwili aliyofanya kazi
They thank God for our president for 2 years that she have worked,
na miaka miwili ya rais wetu
and 2 years of our president who have slept now,
aliyeaga, ambaye sasa mrithi wake
her inheritor
ndiye anayeendelea.
is the one who continues.
Rais wetu aliyeondoka duniani hayati
Our president who died, John Pombe Magufuli,
John Pombe Magufuli, tunamshukuru Mungu kwa kazi aliyoifanya katika taifa
we thank God for what he did in the nation, and everyone were blessed.
na watu wote mlibarikiwa. Baada ya kuondoka
After he departed,
rais wetu ambaye yupo sasa Samia Suluhu Hassan, leo
the president that is now, Mama Samia Suluhu Hassan, at the National Stadium today,
ni sherehe za kushukuru Mungu,
at the celebration to thank God.
na sisi hapa
In us here, let us pray for the grace.
tumuombee neema, tumuombee hekima zaidi.
Let us pray for wisdom.
Tunamshukuru Mungu kwa kazi aliyoifanya
We thank God for what he did up to today,
mpaka leo, lakini bado tunahitaji
but yet we need
neema ya Mungu iendelee kuwa juu yake kwa ajili ya kuliongoza taifa hili.
the grace of God to keep being upon her to lead this nation.
Kuongoza nchi sio kitu rahisi,
Leading the country is not something small.
inahitaji Mungu akusaidie.
It needs God to help you.
Kwa hiyo kila mmoja kwanza utamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka miwili ambayo amemwezesha kuongoza taifa hili
So everyone, first you thank God for the 2 years that God have enabled her to rule this nation and all the jobs that God have enabled her to do.
na kazi zote ambazo Mungu amewezesha kufanya. Number 2, utamwombea Mungu kwa ajili ya miaka iliyo mbele yake.
Secondly, you pray to God for the ahead years.
Maandiko yanasema dua na maombi zifanyike kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya watawala.
The scriptures are saying prayer and supplication must be done for the leaders, for the kings, for the rulers.
Serikali hizi zinapokuwepo zinawekwa na Mungu.
These governments, when they are there, they are placed by God.
Sema amen.
Say amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi zinazoendelea katika nchi hii.
We thank God for the job that continues in this country.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands.
Sema Baba, tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu mpendwa ambaye amelala,
Say, Father, we thank you for our beloved president who is already slept,
Rais John Pombe Magufuli,
President John Pombe Magufuli,
John Pombe Magufuli,
ambaye alifanya kazi iliyokuwa ya baraka
who he worked,
iliyokuwa ya baraka
which was a blessing work
kwa ajili ya taifa hili.
katika taifa hili.
for this nation.
Tunakushukuru kwa ajili yake kwa
We thank you, God, for
Tunashukuru kwa ajili
miaka
him.
yake
miwili, na tunakushukuru Mungu kwa
For 2 years, we thank God
Tunashukuru Mungu
ajili ya rais wetu
for our president
kwa ajili ya rais wetu
ambaye alipokea kijiti
who received that
ambaye alipokea kijiti
kuendeleza
stick to continue
kuendeleza
uongozi katika nchi hii.
leadership in this country.
Tunakushukuru kwa kazi aliyofanya, tunakushukuru kwa kazi iliyo mbele yake, tunakushukuru kwa hekima uliyompa
We thank you for the work that you have been performing. We thank you for the job ahead of her. We thank you for the wisdom that you have granted
kwa hekima aliyompa
katika yote yanayoendelea.
her in everything that is continuing.
na yote yanayoendelea.
Tunaomba ulinzi wako juu yake,
Tunaomba ulinzi wako juu yake,
We ask for your protection upon her.
tunaomba baraka zako juu yake,
tunaomba baraka zako juu yake,
We ask for your blessings upon her.
tunaomba neema yako juu yake,
tunaomba neema yako juu yake,
We ask for your grace upon her.
tunaomba uwezesho wako
tunaomba uwezesho wako
We ask for your power upon her
na hekima yako,
na hekima yako,
and your wisdom.
akajue jinsi ya kuingia na kutoka
May she know how to enter and how to come out
akaingie juu ya kuingia na kutoka
mbele ya watu wa Tanzania,
before the
mbele ya watu wa Tanzania,
na akafanye kazi
Tanzanians.
na akafanye kazi
And she may work the
zilizo za baraka.
zilizo za baraka.
blessings work.
Tunaamini,
We do believe.
Tunaamini,
tumeona yaliyotendeka miaka miwili hii,
We have seen what
tumeona miaka miwili
na
she
iliyotendeka miaka
tutaona
have been done for 2
hii, na
mafanikio
years, and we will see
tutaona mafanikio
katika jina la Yesu.
prosperity in the
katika jina la Yesu.
Omba kwa ajili ya rais.
name of Jesus. Pray for the president.
Baba, katika